Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Nina wasalimu katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye aliye mwingi wa rehema, anayeneemesha watu katika neema kubwa na ndogo, na yeye aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwake yeye sala na dua zote za mwendea yeye, maana astahili kuabudiwa na kupewa sifa.
Amina.
Sasa awali ya yote, kabla tujaenda mbali, basi tutakwenda kupata dua, na baada ya dua inshallah tutaingia katika somo la leo. Basi tutanyosha mikono yetu, sisi maustadhi huwa tufumbi macho. Tukishanyosha basi mikono yetu, hakika twapata dua. Basi ni kualikeni tupate dua. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, uliyeumba wanawake na wanaume, wewe mwenye kuwagufilia maovu waja wako, leo waja wako twaja mbele zako, utufunulie haki, utuondolee batili, ili tufae akhira, ili siku moja tuweze kuja Firdaus, ambapo tutaendelea kuzichukua zile ahadi ambazo kwazo uliwahidi mitume na manabii, kisha wakatufikishia sisi wenye kuamini.
Amina.
Hivyo Mwenyezi Mungu tunaomba uteremshe baraka zako katikati yetu, utujalie uzima na kuelewa katika somo la leo.
Amina. Amina.
Tumeomba haya tukisema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil
Basi mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ukiwa uko nyumbani, ukiwa na simu yako ya kiganjani, ukiendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, na nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, mlioko hapa, kusalimuni katika jina la Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya kuwasalimu na kuwatekea rehma na amani ya Mwenyezi Mungu, leo tuna somo zuri kabisa. Baada ya jana kusimama hapa tukabainisha baina ya haki na batili, siku ya leo tunakuja tena na mada nyingine ambayo imekaa katika mfumo wa swali, na swali la leo linasema, je, Yesu ni Mungu? Je, Yesu ni Mungu? Hilo ndilo swali ambalo tutakwenda kulijibu leo. Huyu Yesu Kristo ambaye ameleta mvutano baina ya dini mbalimbali, wengine wakisema Yesu huyu ni mtume tu, na wengine wakisema ni Mungu lakini si mweza yote, wengine wakisema huyu ni mwana wa Mungu, na wengine wakisema huyu ni Mungu kabisa. Kwa hiyo ameleta mvutano mkubwa baina ya watu, na wote wanasimama ili waweze kumtetea huyu Yesu Kristo. Na siku ya leo tutaona Qur'ani tukufu pamoja na Biblia takatifu ikijieleza wazi, ili haki na batili vijiweke na kujipambanua, ili wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu hakika ninaamini watakuwa ni wenye kuifuata. Tajwa mara 3979 katika maandiko ya Biblia, na aya zilizotaja neno Mwenyezi Mungu ni aya 3508, na miungu ya uongo imetajwa mara 271 katika aya 230. Na wazungu wanasema ukiona repetition, ukiona neno limejirudia rudia, hasa wale wataalamu wa theolojia, yani teolojia kwa Kiarabu tauhid, wale waliosomea mambo ya dini, ukiliona jina au neno limerudia rudia, basi hilo ni neno la kuliangalia sana, maana ndani yake kutakuwa kuna emphasis, kutakuwa na mkazo ambao Mwenyezi Mungu anataka waja wake waweze kuuelewa. Kwa hiyo neno Mungu kwa sababu limejirudia mara nyingi, naweza kuweka dini pamoja na kuzilinganisha linganisha hizi dini zote, yani unapoziweka kwenye kapu moja, basi wamempa sifa Mwenyezi Mungu, na sifa hizo basi unakuta zinajirudia. Ukienda kwa Wadinka utazikuta, ukienda Shintoism utazikuta, ukienda Shamanism utazikuta, ukienda kule Ghana utazikuta, ukienda kwa Waislamu utazikuta, ukienda kwa Wakristo utazikuta. Nazo hizo ndizo ambazo leo ninataka niziweke bayana ya kwamba Sifa za Mwenyezi Mungu ni zipi? Maana viko vitu ambavyo watu wanajenga hoja, Yesu ni Mungu, mbona alifanya hivi, alifanya hivi. Leo nitawafunulia sifa za Mwenyezi Mungu. Moja ya sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo dini yoyote inaamini ni kwamba Mwenyezi Mungu ni muumbaji. Na sifa ya pili, Mungu ni wa milele. Lakini sifa ya tatu, Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kufanya magufira, yani akafuta dhambi za watu. Lakini sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu, yeye ndio anayejua yaliyo ndani na vifua vya wanaume na wanawake, vile vilivyoko ndani ya mioyo yao. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua. Hata kama umeoa mkeo au umeolewa, mumeo hawezi akajua siri za ndani ya moyo isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini sifa nyingine, Mwenyezi Mungu ndiye Mungu pekee mwenye kutuma mitume, mwenye kuwatoa manabii na kuwaagiza na kuwaamuru malaika kwenda popote ambapo Mwenyezi Mungu amekusudia waende. Lakini sifa nyingine ambayo leo nitaifanya ya mwisho, maana kesho pia nitazungumzia mada fulani inayohusiana na hii part 2. Leo ninaifunga na sifa nyingine kwamba Mwenyezi Mungu peke yake yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Kwa hiyo kwenye sifa hizi kwamba ni muumbaji, ni wa milele, anasamehe dhambi, anayajua yaliyo ndani ya vifua vya watu wake, lakini yeye ndiye mwenye kuagiza mitume, manabii na kisha malaika, na kisa yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Nitamuweka Yesu katika mzani huu ili nimuone, je, aliumba, anaishi milele, anasamehe dhambi, anajua aliyoko ndani, yeye anaagiza malaika, na je anastahili kuabudiwa? Haya nitayafunua katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, navyo si vingine isipokuwa Biblia pamoja na Quran tukufu. Sifa ya kwanza, Sheikh Sogoya wa Sogoya, auzu billahi minashaitani rajim, ninakupeleka katika Qur'ani 59:24 ili niione hiyo sifa. Je, Qur'ani inatambua sifa hii? Qur'ani 59:24, utakwenda haraka kwa sababu muda wetu si rafiki. Hebu twende 59:24 Qur'ani, auzu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hebu soma inasemaje?
Inasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu muumbaji mtengenezaji.
Aha. Asante. Yeye ni muumbaji, yeye ni muumbaji. Kwa hiyo Qur'ani imekubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni muumbaji. Je, Yesu Kristo ni muumbaji? Wakolosai 1:16-17, alafu ikimatch baina ya Qur'ani na Biblia ya kwamba Mungu ni muumbaji, Yesu akishaumba, hoja hiyo tayari tutakuwa tumeshaiweka pembeni. Hivyo Sogoya wa Sogoya, Qur'ani tayari imeshasema 54:24, nenda na mimi Wakolosai 1:16-17 inasemaje?
Inasema hivi,
Ndiyo.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Maana katika yeye vitu vyote viliumbwa,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu. Kwa hiyo katika yeye ni nani? Ukiangalia hiyo yeye inamwakilisha naye si mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo. Lakini kama haitoshi, maana hapo unaweza ukasema hiyo ni Biblia, Qur'ani 3:49. Je, Isa ibn Maryam aliumba? Asante sana. Tuende shehe wangu haraka, muda si rafiki na namuona from manager niangalia jicho. Twende haraka. 3:49 Qur'ani. Isa ibn Maryam radhiallahu anhu, rehema za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Je, aliumba? 3:49 Qur'ani, Shehe Sogoya karibu.
5:49 3:49 ya 3:49
3:49. 3:49, wahai unapokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasemaje akimwambia Muhammad habiba rasulillah, kipenzi cha umma, kuwaambia waumini na waluminati?
3:49 inasema,
3:49 inasemaje?
na atamfanya mtume
Akamfanya mtume
kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba na kuimbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampulizia, mara anaruka ndege, anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa wana wa Israel akiwaambia sawa sawa ya kwamba sawa kama sura za ndege na kisha nikapulizia, sawa,
Na ninawaponyesha vipofu na wenye mabaranga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
sawa sawa, sawa, naam,
Na Na nitakwambieni mtakavyovila na mtakavyoweka akiba katika nyumba zenu.
Sawa. Asante. Huyo anayetajwa hapo si mwingine, iko wazi. Unapozungumza sura ya 3 inamzungumzia Isa, anasema yeye aliumba, na ninampenda Mwenyezi Mungu katika swala la uumbaji ni la Mungu peke yake, na Isa ibn Maryam anakwenda anaumba, na hicho anachokisema kwa idhini biidhini Allah. Siku moja nitakuja nitafanya linguistic analysis, nitajaribu kueleza kwa lugha ili mpate kunielewa, na si siku nyingine tukiomba biidhinillah, Mwenyezi Mungu akitujalia kesho nitaliweka jambo fulani bayana juu kwa nini iitwa biidhinillah. Kesho ukinifuatilia vizuri nitaliweka hilo na kulipambanua. Kwa hiyo tayari ninamuona Isa mwana wa Maryam tayari ameshaumba. Kwa pointi hiyo swala la uumbaji linamhusu Yesu na tayari alishaumba. Jambo la pili, Mungu ni wa milele. Surat Al-Baqara 2255, yani 2255. Sogoya wa Sogoya 2255 inasemaje?
Inasema mbili, surati Al-Baqara inasema, na anasema hivi:
Al-Baqara 2255 inasemaje?
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Mwenyezi Mungu hakuna mola mwingine ila ni yeye.
na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Yeye ndiye mwenye uhai wa maisha.
msimamia kila jambo.
Asante sana. Yeye ni wa siku zote, uhai wa maisha. Yeye ni wa daima, yeye ni wa siku zote. Kumbe Allah ni wa milele. Sasa kama Mwenyezi Mungu ni wa milele, je, huyu Yesu ambaye tunasema ni Mungu, yeye ni wa milele? Waebrania 13:8, Waebrania 13:8, tunapoibainisha haki na batili ili tuone, je, Yesu yeye tukimweka kwenye umilele ni wa milele? Waebrania 13:8, Sogoya wa Sogoya, endelea kuipambanua na kuiweka haki bayana. Inasemaje 13:8?
Inasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Inasemaje? Yesu Kristo taratibu anasema yeye yule jana na lini
Leo, milele.
hata nini. Kumbe Mungu ni wa milele kama uhai wa maisha Allah anavyosema yeye ni wa maisha yote, na tunaambiwa Yesu Kristo ni juzi, jana na hata milele. Kwa hiyo hiyo tayari tumeshaipangua na kuiweka pembeni, lakini tuone jambo la tatu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kusamehe dhambi. Katika 3:135 Qur'ani inasemaje? 3:135 Qur'ani inasemaje, Sheikh Sogoya?
3:135.
3:135, uwezo wa kusamehe dhambi ni wa nani?
3:135 inasema, na ambao wanapofanya uchafu, kufanya dhambi kubwa au kudhulumu nafsi zao kwa dhambi ndogo, hukumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa dhambi zao.
Inasemaje? Sawa, wanafanya dhambi kubwa, wanahukumu nafsi zao kwa dhambi ndogo. Wanamuomba msamaha kwa dhambi zao.
Na nani anayekufuria dhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu?
Ni nani anayeghufiria? Asante sana. Na ndio maana kila nikiomba dua ninasema utufanyie magufira. Yani neno magufira ni neno lenye maana ya kusamehe wenye dhambi wanapofanya, basi Mwenyezi Mungu yeye huwaghufiria, yani huwafutia makosa yao. Kumbe Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kufanya magufira, akawafutia watu uovu, akawaondolea madhambi. Je, Yesu Kristo ana uwezo wa kusamehe na kufanya magufira kwa watu wake? Marko 2:5, kisha utakwenda 8 hadi 10, tuone Yesu Kristo ana uwezo wa kukusamehe wewe mpenzi mtazamaji, akinisamehe mimi pia dhambi zangu. Marko 2:5 inasemaje Biblia ya Sheikh Sogoya?
Marko 2:5.
2:5 Marko
2:5 inasema, na Yesu alipoiona imani yao akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
inasemaje? Na Yesu alipoiona imani yao akawaambia kitu gani? Wewe mwenye kupoza, mwanangu. Haleluya. Kumbe yeye ni mwenye kusamehe. Lakini nenda Shehe Sogoya 8 mpaka 10, Yesu yeye anasisitiza nini juu ya uwezo wenye kusamehe dhambi? Sogea hapo Sogoya wa Sogoya.
8 mpaka 10 anasema, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao.
Naam. Akafahamu rohoni mwake. Sawa.
Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu?
Akawaambia nini? Mbona mnafikiri hivi mioyoni? Sawa.
Jepesi ni vipi Kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende?
Jepesi ni lipi? Kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema sawa.
Lakini mpate kujua ya kwamba
Munapaswa kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia neno Yesu maana yake atawaokoa watu na dhambi zao. Mathayo 1:21 unapokwenda kumaliza hoja hiyo, kisha tuingie katika hoja nyingine. Tafadhali Sogoya, kimbia hapo Mathayo 1:21 ili tuendelee kujenga hoja hapo tafadhali.
1:21 anasema hivi, naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Inasemaje? Atazaa mwana, atamwita jina lake Yesu, watu na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye yupo kwa ajili ya hiyo. Jambo lingine, Mwenyezi Mungu yeye ana uwezo wa kutuma malaika. Ana uwezo wa kutuma malaika, ana uwezo wa kuagiza malaika, ana uwezo wa kuchagua mitume na manabii. Qur'ani 22:75, Sogoya wa Sogoya, kimbia hapo haraka. Qur'ani 22:75 inasemaje? Allah kule ana uwezo huo, ana uwezo wa kuchagua mitume. Twende
22:75
22:75, Qur'ani inasemaje?
inasema hivi, Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa
Inasema Mwenyezi Mungu anachagua mitume miongoni mwa binadamu
malaika na miongoni mwa binadamu.
na miongoni mwa malaika. Asante sana. Kumbe hiyo kazi ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukitaka endelea.
Sema hivi hata milele na milele.
Sawa.
Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Sawa. Amina. Sawa. Wakaanguka, wakasujudu, wakamsujudia. Kwa hiyo malaika wa mbinguni kule kote wanamsujudia mwana-kondoo. Sasa mwana-kondoo ni nani? Yohana Mtakatifu 1:29. Mwana-kondoo ni nani? Sogoya, kimbia hapo haraka.
Yohana 1:29.
Sawa. Wakolosai 2:2 anatambulishwaje Yesu?
Kolosai 2:2 2 Wakolosai inasema ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo,
2:2 Wakolosai. Inasema ili wafarijiwe, wakiunganishwa katika upendo.
Wakapate utajiri wake wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani
Sawa sawa, wamfahamu hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Kristo.
Siri ya Mungu, yani huyo Mungu ni Kristo. Hivi nyinyi mnanielewa? Penzi mtazamaji na msikilizaji, kwa wakati wako pata muda, soma Tito 2:13 kwa wakati wako, soma Warumi 9:5 kwa wakati wako, utaona siri za ajabu zinazofungua Yesu ni nani. Yesu ni Mungu. Ninao ujasiri maana sifa hizo anazo. Kesho nitakuambia, je, Wakristo wanaabudu miungu watatu au mmoja? Nitakuwa hapa nikibainisha haki na batili. Karibu tuendelee kumshukuru Bwana. Basi pale ulipo twende tuombe. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu, wewe Mungu mwenye haki, Mungu unayetujalia uzima. Mfanye mpenzi mtazamaji, mfanye na huyu aliyoko hapa anaposikia maneno haya, basi neema akutane nayo, maana wewe Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye kutoa neema.
Amina.
Tumeomba haya tukiamini Mwenyezi Mungu, tumesema alhamdulillahi rabbil alamin wa birahi wa taufiki. Assalamu alaikum.